Vile mlivyopewa au niregesheni kadri ya vile ambavyo kwamba mmepewa. Kwa hiyo isiwe kwamba Mtume alisalimiwa na Mayahudi, assalamu alaikum, sema alaikum, na wako Waislamu wakisalimiwa na wasio Waislamu tahia nzuri kabisa, aitoe vizuri salamu, anasema wa alaikum, makosa. Alhukmu yaduru ma illati wujudan wa adaman, hukmu inaenda na ila yake. Ile ila ikiweko hukumu inabaki, ila ikiondoka na ile hukumu inaondoka. Mathalan, kunywa pombe, ila ya kusababisha pombe iwe ni haramu, ile kulewesha, ila ya kufanya pombe isitumike iwe ni haramu ni ile kwamba inalewesha. Kwa hiyo kama ndani yake kuna ulevi, kama sasa mimi nikipiga chupa moja silewi, nikipiga chupa mbili silewi, bado ulevi uko ndani ya ile pombe. Ma askara kathiruhu faqaliluhu haram, kile kinacholewesha kunywa kwa wingi na uchache wake pia ni haramu, hata kama ukuona hujalewa, maadhali ila bado iko pale pale ndani, ule ulevi haujatolewa, hapo inakuwa ni haramu. Lakini ule ulevi pindi unapotolewa au hakuna ulevi, tunakunywa hizi, watu wengi wanakunywa, sijawahi, lakini Waislamu wengi wanakunywa hizi malt hizi, ukinusa ni harufu ya pombe, ina harufu ya pombe, lakini ile kilevi hakijawekwa pale ndani. Kama wenye ujuzi wamesema kile kilevi hakijawekwa ndani ya hii malt, harufu ni ile ya pombe, ile energy, harufu ni ile ya pombe, lakini kile kilevi hakijawekwa pale ndani, haijakuwa ni haramu, japokuwa mimi situmii, lakini kama kile kilevi hakijawekwa ndani ya ile malti au zile energy, hakijawekwa kile kilevi, haijakuwa ni haramu, kwa sababu kile kilevi hakipo. Sasa maadhali huyu kafiri amekupa salamu vizuri, assalamu alaikum, yafaa uirejeshe ile ila imeondoka. Ile ila ni kwamba wao walikuwa wanaombea, wanamwambia Mtume sala maangamivu, assalamu alaikum, ndio Mtume akaisha wa alaikum. Lakini hii ila ilipoondoka ikawa haiko tena. Sasa akisema assalamu alaikum, yafaa uiregeshee vizuri, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini la tabdau lyahuda wanasara bisalam, msiwaanzie Mayahudi na Manaswara kuwapa salamu. Jamani, salamu ni jambo muhimu, watu wasilifanye tu ni ada. Hata mfano upite watu hivi, upite wewe ni mgeni, umepita watu bila kuwapa salamu, haya mara umepotea njia, kumbe watu ambao wameuliza njia ni wale ambao umewapisha bila salamu. Utakuwa na nguvu gani wewe kurudi kuuliza? Sio nirudi, si nzuri, wacha nibadilishe, afadhali nipotee. Kutotu kwamba umewapisha wale watu bila kuwapa salamu. Jamani, salamu inaleta amani, inakuletea amani wewe nafsi mwako wewe mwenyewe, na unawaletea amani wale ambao kwa karibu. Inaondoa chuki, inaondoa hasad, inaondoa baghdha katika nyoyo. Angalia huyu ambaye amepisha, amewapisha hakuwapa salamu tu, ile mtu kuwapa salamu imemfariji yeye kurudi nyuma na kuja kuwaomba, jamani, nionyesheni njia iko wapi, kwenda huku ni wapi. Hilo lilifanya. Kwa hiyo hata kama hukumpa ile salamu ya Kiislamu, yule mpe salamu yake ya kawaida. Ayuha nnas afshu salam, enyi watu peaneni, enezeni salamu kwa wingi, peaneni salamu kwa wingi. Hata masahaba walikuwa wakipishana. Katika riwaya ilikuja kama mmoja atazunguka tu pishana zake mwenyewe kwa jiwe, akimzungukia tena anampa tena assalamu, akizunguka mti mkubwa akija tena assalamu alaikum. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi yafaa tuwaige. Sisi wengi tunaona ni ajabu sana mtu akianza na simu mathalan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ameanza kupiga simu tu. Alhamdulillah, hili wengi tunalitekeleza, hata halo hakuna. Nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, tumeiga. Lakini angalia mwisho wa maneno haya, bye, tuonane, tufanye nini? Umeanza na salamu, laysat alula biahaqi min al-akhirah, sio ya kwamba ile ya mwanzo ni bora, ina haki zaidi kuliko ya mwisho. Zote ni bora, usije ukaifanya ile ya mwanzo ikawa ni bora kuliko ile ya mwisho. Umeanza salamu, baada ya kumaliza simu, assalamu alaikum.
Rahmatullah, umemaliza, funga, hakuna maongezi mengine. Lakini sio ati maasalamu, nasema hiyo ndio kwa gani, sema maasalamu fi amanillah. La, ulipoingia nyumbani umetoa salamu, unaanza kutoka asalamu alaikum. Acheni mambo ya maasalamu fi amanillah, sema maasalamu fi amanillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Hiyo ndio umemalizia salamu. Laysat al-ula biahaqi min al-akhir, sio kwamba ile ya mwanzo inatoshelezeni ya mwisho au ni bora kuliko ya mwisho. Anza na salamu na ukitoka maliza na salamu. Hata ukiingia nyumbani kwenu, fasalimu ala anfusikum, pianeni salamu, jisalimieni nafsi zenu, salimianeni wenyewe kwa wenyewe. Ukiingia nyumbani, ili wengi pia labda tunalikosa, vipi, umepika, nasikia njaa, imekuwaje? Tunaanza kukosea. Umekuja nyumbani kwako hata salamu pia utoe, unakosesha amani ndani ya nyumba yako. Mivurugo, migorogoro inatokea nyumbani, labda pale mwingine kupiga hii salamu, umeingia hata salamu hauna. Wewe vipi, umepika, nasikia njaa. Asalimu ala anfusikum, peaneni salamu nafsi zenu nyinyi wenyewe, peaneni salamu nyumbani yako, lakini peaneni salamu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza na hili khutba ya kwanza, alitaka iwe amani ndani ya Madina, watu wafanyeni ihsan. Fabadaa al-ihsanu bilqawl, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuonyesha ihsani kwa maneno kabla ya vitendo. Sema afshu salam, peaneni salamu. Anaanza kuonyesha ihsan bilqawl kabla alfi'l, watu waanze kufanyiana wema kwa maneno kabla ya vitendo. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, at'imu at'am, na lishaneni chakula, peana chakula. Na hii ndio sifa ya Uislamu, sifa ya watu wa kheri ni it'amu ta'am, kupeana chakula, saidianeni, kusaidiana kupeana chakula. Hii sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mara nyingi hata mwenyewe haangalii nafsi yake, anaangalia wengine, kuwashibisha wengine kuliko nafsi yake. Wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura wa at'imu at'am. Hii ni sifa ya watu wa kheri. Allah amewataja kwenye Qur'an, wayutimuna at'am, wanalisha watu chakula ala hubbi, pamoja kwamba wao wanakitamani wanakipenda zaidi. Wayutimuna at'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira, wanasaidia mayatima, mateka na miskini na maskini wote wanasaidia. Innama nutimukum liwajhi llah, na wala wasemi kwamba tunataka malipo wala nini. Nutimukum liwajhi llah, sisi tunawalisha kwa ajili kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki chochote, hatutaki malipo, hatutaki shukurani. Sifa ya watu wa kheri ni kulishana na kupeana chakula, pamoja kwamba maisha yamekuwa ni maisha ya dhiki. Angalia kumsaidia jirani yako, kumsaidia mwenzako, kumsaidia maskini ambaye kwamba ameshindwa, huende ikawa hilo ndio ufunguzi wako. Maradhi uko nayo mengi, Allah akakupunguzia maradhi ulionayo. Wayutimuna at'am wa it'am wa at'imu at'am, na pianeni chakula. Aisha radhiallahu anha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ibtadat bi, alimwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitokezea Barira, ni mmoja katika wasaidizi wa Aisha, walikuwa wakimsaidia Aisha radhiallahu anha nyumbani. Barira anasema Aisha radhiallahu anha siku moja aliletewa pesa nyingi, pesa nyingi mno, na ilikuwa ni pesa nyingi kweli. Kwa hiyo Aisha radhiallahu anha akawa pesa zile anazitoa kwa siku ile moja, anatoa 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 pesa nyingi mno alipewa, akazitoa zote pesa. Barira imefika, wamefunga, imekaribia jioni, lete pesa basi, nimekuona pesa nyingi wewe Aisha, lete pesa tukaandae futari, tukanunue vitu angalau tuandae futari. Ummul Mu'minin akasema ah, pesa zimeisha, pesa nyingi amepewa, akazipeana Aisha radhiallahu anha. Angalia, wayutimuna at'ama ala hubbihi, pamoja kwamba wao wanatamani zaidi, wana haja nacho zaidi kile chakula, lakini wanalisha wengine. Aisha pesa zote akazipata Anasema wallahi hakuwa na Aisha hata dirham moja, zote alikuwa amezigawanya. Wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Zainul Abidin, mmoja katika watu wema waliotangulia. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala alibariki na ile kulisha haimalizi katika pesa zako. Kama Allah amekuruzuku, saidia watu, haimalizi katika pesa zako chochote. Zainul Abidin huyu alikuwa ni mtu ambaye kwamba anapenda kulisha watu, anabeba mizigo, anaenda kwenye kila kaya, kila nyumba, anagawanya, anapeana chakula mtu fulani, anagawanya kadha na kadha, mpaka siku alipokufa. Wajua binadamu siku zote akiwa na kheri haisemi, ile kheri ikiondoka utamsikia anapiga kelele, anasema. Hata sisi hapa mtu akiwa na laki yake moja hapa, hata sio milioni, laki moja ile mfukoni tumekaa, hatusema na laki moja mfukoni, lakini acha ione imeanguka, imedondoka, hajui imedondokea wapi. Ataanza kusema jamani, tulikuwa na laki moja, wallahi ilikuwa mfuko huu, imeanguka wapi? Jamani, aliona nipe. Hiyo ndio haki, ndio hali aliona binadamu akiwa na kheri ameficha. Toeni ameenda kwa msikitini, kama haya toeni elfu elfu, jamani, kuna shida, haraka haraka, yuko kimya, huo mchango unaendelea huo, kabla hajaisha kushtuka pesa yake imepotea mfukoni. Jamani, nilikuwa na laki moja, nani ameniona? Hapo na alikuwa asema hana pesa ya kutoa. Hii ndio hali ya mwanadamu. Kwa hiyo Zainul Abidin alikuwa anapeana. Sasa siku ambapo kwamba ashakufa, walikuwa wanakaa kwenye mgao. Wakati wale walikuwa wakimwosha Zainul Abidin, walimuona kwenye bega lake liko na supu nyeusi, liko na supu bega la Zainul Abidin. Wakaulizana, ni nini hii? Kwa sababu asili ya Waarabu wakioshana walikuwa hawafuniki sote mwili mzima kama vile sisi tunafanya, wanafunika baina surra wa rukba, wanafunika tu hapo mwili mzima, wanawacha wazi, wanamkosha ule maiti, wanaficha sehemu ya uchi peke yake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Waarabu wako hivyo na Wahindi pia wanaosha, wanaficha tu baina surra wa rukba, huko juu kuko wazi na miguuni kuko wazi, wanamkosha maiti namna hiyo. Sasa wakamuona Zainul Abidin ana athari nyeusi, sasa hawakujua ni nini. Sasa baada ya kufa Zainul Abidin wakawa wanakaa kwenye kikao, wallahi mimi kulikuwa kuna mtu anaitwa Zainul Abidin alikuwa akinisaidia kadha na kadha, nilikuwa sikai na njaa. Mwingine asema hata mimi, mwingine hata mimi, sasa hivi kumbe alikufa, ndio maana hii sipati chakula mtini kwangu. Ndio watu wakajua kwamba ile athari ya Zainul Abidin kuwa nyeusi ni ile kubeba mizigo ya chakula kupelekea watu. Wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, haikupunguza katika mali ya Zainul Abidin. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina na anabainisha tauhidi, kuwafanyia ihsani watu bilfi'l. Baada ya kuanza na maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafundisha watu wa Madina ayuhsinu bilfi'l, wafanye wema kwa vitendo. Jamani, kupeana chakula, kusaidia maskini haipunguzi katika mali yako kile kidogo ulicho nacho. Maskini amekujia, saidia. Sasa sisi walimu wa madrasa kule madrasa utapata watoto wengine wamekuja hawajakula, wako najua unajua mtoto hajakula tu, japo kwa tunaitaia hatuna kitu, lakini unajipata tu unatoa, wala haipunguzi. Sijaona hilo kwamba limepunguza katika kile ambacho kwamba iko nacho. Na ni walimu takriban wote wa madrasa wako hivyo, kija unapata maskini hajakula unampa, japo kwa upande mwingine ni hatari, lakini inabidi unafanya tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wa at'imu ta'am, na peaneni chakula. Na wasia watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wasilu arham, na ungeni kizazi. Wasilu al-arham, na unganisheni udugu, kizazi, mjomba wako, shangazi yako, nani wako, muunge. Hakika mwenye kuvunja kizazi laanahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yeyote mwenye kukata kizazi. Allah subhanahu wa ta'ala huyo amemlaani. Usikate kizazi kwa njia yoyote, wewe usikate kizazi. Wasipokuunga wewe waunge, kwa sababu ukikata kizazi umelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard Watuqatti'u arhamakum, je, hilo ndio lililotarajiwa? Intawallaitum, pindi mnapotawala, mnapostawi, mkatawala katika ardhi, antufsidu fil ardh, mfanye ufisadi katika ardhi, watuqatti'u arhamakum, na mkate kizazi chenu. Ulaika alladhina la'anahum Allah, hao watu wanaofanya hivyo, wenye kuharibu, kufanya ufisadi katika ardhi na kukata vizazi vyao. La'anahum Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani. Faasammahum, akawafanya kuwa ni viziwi, hawasikii. Hata wanapoambia Allah anasema kadha, Mtume anasema kadha, kuhusu rahim. Faasammahum, Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya kuwa ni viziwi. Wa a'ma absarahum, kisha akapofua, akawafanya wao kuwa ni vipofu, macho yao hayaoni, hawaoni haki, wao wanafanya mambo vile yanavyoenda ala wajhi al-ardh. Jamani, kuunga kizazi ni jambo muhimu mno. Mtu asijaribu kukata kizazi kwa njia yoyote. Na kuunga kizazi kuna daraja tatu au kuna sehemu tatu tu kuunga kizazi. Kuna alwasilu alhaqiqi, kuna yule ambaye kwamba ni muungaji wa hakika, na hii ndio daraja kubwa katika kuunga kizazi. Labda wengi wetu au wengi katika sisi hatuipati hiyo kufika kwenye alwasil alhaqiqi, muungaji wa kizazi hakika hakuna. Wasilul arham, tunasema kaungeni kizazi. Kwa hiyo njia ya kwanza, daraja la kwanza ni alwasilul haqiqi, ni mwenye kuunga hakika. Yani unajaribu kuwaunga, ukiwaunga wanakukataa, unaenda kwenye harusi zao, mambo yao unaenda kwa kweli hawaji, lakini wewe bado unaenda tu, unajaribu kuwaunga, wao wanakukata, lakini unaendelea kuwaunga tu. Ukifanya vizuri, ukiwafanyia vizuri, hawakufanya vizuri. Hata hadithi sahihi katika Sahihi Muslim, katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu jamaa zake, sema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, anasema asiluhum, mimi familia yangu asiluhum, na waunga mimi najaribu kuwaunga, wayaqtauni, lakini wananikata mimi nawaunga, nafanya mambo yao, niko wakitaka mimi nawaunga, wayaqtauni, lakini wao wananikata, wa ahsinu ilayhim, na mimi nawafanyia mema, mathalan kuwapelekea chakula, nawafanyia wema tofauti tofauti, wayusiuna ilayya, lakini wao wananikosea ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ahlumu anhum, na mimi nawahurumia mno familia yangu, mimi naihurumia mno, lakini wayajhaluna alayhi, lakini wao wanafanya mimi ni mjinga tu. Mimi naonea huruma, lakini wao wananifanya mimi kuwa ni mjinga, sina lolote mimi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema la in kunta kama qult, kama itakuwa kama ulivyosema, fakaannama tasufuhum almal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni kama kwamba wao wewe tasufuhum almal, unawalisha jivu la moto, umewapatia jivu la moto. Wala yazalu Allahu dhahiran alayhim alayk, na Allah subhanahu wa ta'ala hatuacha, bado ataendelea kukunusuru, kuwa pamoja na wewe, ma dumta kadhalik, kama wewe utaendelea kuwa hivyo hivyo. Ukiendelea hivyo hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kukunusuru, atakuwa pamoja na wewe. Lakini wale kaannama tasufuhum almal, ni kama kwamba unawalisha majivu ya moto. Yani manake wewe unawaunga wanakukata, unawafanyia wema wanakufanyia vibaya, unawafanyia upole wanakuona wewe ni mjinga. Fakaannama tasufuhum almal, ni kama kwamba wewe unawapa jivu la moto. Yani maanake wanachomeka, wanapata adhabu, wako katika maangamivu, hali kama wewe utakuwa unaendelea hivyo. Kila Siku wafanye wema tu wewe, usirudi nyuma. Kaannama, na wao wakifanya maovu shauri yao, fakaannama tasubuhum almal, ni kama ya kwamba unawapa majivu ya moto. Hii ndio a'la daraja lisilati rahim, hii ndio daraja kubwa mno ya kuunga kizazi. Wengi imetushinda hii, imetushinda hii. Unafanya maovu, unafanya makuruhu, bado uendelee tu. Samani kujipendekeza, mimi siwezi kujipendekeza, lakini Mtume sallallahu alimwambia, maadhali wewe utakuwa hivyo hivyo, Allah yuko pamoja na wewe, atakunusuru. Lakini wao ni kama kwamba umewachia jivu la moto linawachoma. Usiache, endelea kuwafanyia wema. Hii ni alwasil alhaqiqi, adarajatu alula, daraja ya kwanza kabisa kwenye kizazi, kuunga kizazi. Daraja ya pili ni alkafi, yule mwenye kulipa kizazi. Huyu hapa ndio tulipo, alkafi, yule mwenye kulipa kisasi. Umekuja kwenye mazishi ya ndugu yangu, mimi nitakuja mazishi ya ndugu yako. Nimwambia mjomba kabisa au ami yako, unakuja kwenye mazishi ya ndugu yangu na mimi nitakuja kwenye mazishi ya ndugu yako. Usipokuja na mimi siji. Umekuja kwenye harusi yangu, mimi nitakuja kwako wewe. Ukuja yangu na hivyo ndio tulivyo. Unaangalia mtu fulani amenijia kwenye harusi yangu, harusi ya mtoto wangu hakuja, mtoto wako siendi. Si mazishi ya fulani amekuja hakuja, mazishi yao siendi. Hii hapo ndio sisi wengi wetu tumeingia hapa, tunapenda kulipa mno. Huyu hii angalau ndio tulipo sisi. Alkafiu, yule mwenye kulipa. Umekuja, nitakuja, umenifanyia wema, nitakufanyia wema. Haitakikani hivyo bwana. Hakika wale wengi huwa hatutambuliki, hatujulikani mpaka tuwe tuna kitu mfukoni. Kabla hujakuwa na hata shilingi 10, shilingi huna, hujulikani wewe, hutambuliki. Lakini ukiona vijipesa vyako, wewe mjomba, wewe ndio mjomba bwana, hakuna mjomba kama wewe. Wapi ulikuwa ni mjomba lini? Wewe bwana, wewe ndio baba bwana, wewe ndio baba tulioachiwa bwana. Tena ulipokuwa kwa maskini hawakukutambua, lakini sasa Allah subhanahu wa ta'ala fataha alayk, amekufungulia bwana. Nakuja wewe ndio mjomba bwana, wewe ndio nini, wewe ndio shangazi, wewe ndio nani? Akasema usiseme sasa wakati huo kwamba mimi silisoma na shida bwana, hakuna mtu aliniangalia isipokuwa mamangu tu, kwa hiyo siwasaidii mimi, hakuna mtu aliniangalia isipokuwa mama, sitaki. La, vile Allah subhanahu wa ta'ala shajalia kwamba amekujalia njia sasa imepatikana ya kuunga kizazi chako, wakaribishe. Huwa watu wanatambulika wakiwa na kitu mfukoni mwao. Kama huna kitu hutambuliki. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku, amekujalia pesa, hiyo ndio njia amekujalia wewe uvute watu wako, uunge kizazi chako, unga hapo, useme mimi nimesoma mwenyewe nimepata shida na dhiki, kwa hiyo shauri yenu mtaipanga bwana, niacheni na mimi nipumzike, ile shida niliyopata mimi angalau nipumzike na watu wangu. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, hadithi iko ndani ya Sahih Bukhari, anasema laysa alwasilu bilkafii, sio kuunga kizazi kwa kulipa. Aliyefanya wema ndio mfanye wema, aliyekuja harusini kwako ndio uende harusini kwako, aliyekuja mazishini kwa mtu fulani ndio uende kwa mazishini kwake. La, laysa alwasil bilkafii, sio kuunga kizazi kwa malipo. Inna alwasila, hakika yule mwenye kuunga, hakika ni yupi? Alladhi yasilu rahma, yasil rahma, yasil idha qutiat rahma, ni yule ambaye kwamba anaunga pindi kinapokatwa kizazi chake, yeye anaunga kila kikikatwa anaunga. Huyu ndio alwasil alhaqiqi. Wao hawataki kukunga, wewe unawaunga. Laysa alwasil bilkafi, sio kuunga, sio mwenye kuunga kizazi yule ambaye kwamba analipa kizazi. Wengi tuko hivyo, hatuendi maharusini isipokuwa yule aliyekuja kwenye harusi yako. La, laysa alwasil bilkafi, wasije kwenye harusi zako watambue, wewe nenda hudhuria. Ni kama unawatahirisha, unawatahirisha. Na Mtume alisema fakaannama tasubuhum almal, ni kama unawalisha maji, unawekea maji, umewapa majivu ya moto yanawachoma wenyewe. Watakasema hatuendi harusini kwake, lakini anakuja anakutusaidia hivyo hivyo, kumbe mimi ninawachoma tayari, hawaji lakini ninawachoma. Kwa hiyo laisa alwasil bilkafi, sio muungaji kizazi yule ambaye kwamba anaenda kulipa tu, walikuja kwangu na mimi naenda kwao. Huyu si muungaji kizazi.
Harusi ya yangu, harusi ya shangazi yangu. Kumbe umeenda kwa sababu yeye amekuja kwenye harusi yako, wewe si muungaji kizazi. Inna alwasila, hakika muungaji wa kizazi kweli kweli ni yupi? Ni yule ambaye kwamba yasil idha qutiat rahimahu, ni yule ambaye kwamba anaunga pindi kinapovunjwa kizazi chake, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo huyu ndio muungaji daraja ya pili, anaunga kizazi lakini kwa kulipa tu. Mtume asema huyu sio muunganishaji wa kizazi wa hakika. Muunganishaji wa hakika ni yule ambaye kufanya wema anafanya, kufanya wema yeye anafanya. Huyu ndio alhaqiqi. Na daraja ya mwisho ambayo ni daraja mbaya kabisa ni qatu rahim. Hawakunitambua mimi, nimesoma ligakasi watambui kabisa, wala siwajui kama mna shangazi wewe, wala sikujui kama na baba wewe, wala na wewe. Shauri yako utajipanga. Ni qatu ya rahim, huyu amekata kabisa. Mimi nilisoma kwa hakuna mtu ananitambua, nilikuwa nina njaa, hakuna mtu ananisaidia. Leo nakuona siwatambui na nyinyi kabisa. Huyu ni qatu ya rahim, la'anahu Allah. Allah amekupa sababu, amekufunia kuunga kizazi chako, amekufunia Allah subhanahu wa ta'ala, amekupa pesa, iwe ni sababu ya wewe kuunga kizazi, unaanza kukata kabisa. Allah amekubali, ulaika alladhina la'anahum Allah faasammahum wa a'ma absarahum. Kwa hiyo silu arham, unganisheni kizazi, hakika kuna faida kubwa mno. Allah akikuruzuku kuunganisha, Allah ataendeleza kuruzuku. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsia lahu fi athari falyasil rahma, yule ambaye kwamba anapenda aongezewe katika kizazi chake, umri wake uongezewe, falyasil rahma, basi na aunge kizazi chake. Na hili tumeona ni shahidi, hili limeshuhudika kila mahali. Angalieni zama tu, sio nyuma sana, za nyuma kidogo, watu walipokuwa wanakusanyika kwenye sahani moja. Umepika nyumbani, umepaka mwite kakako, kamwite sijui mjomba wako, kamwite nani yako, watu kile chakula kidogo mnakula pamoja na mnashiba, mnaishi kwa njaa. Haukuwa na watu wakilalamika na shida kama hizo. Zama hizo zilizokuwa hizo, hukuwa na watu wanalalamika kwa shida. Watu walikuwa wakiishi maisha ya raha, chakula kidogo mnakula nyote na mnaishi na furaha. Hatukusikia watu wakilalamika zama hizo, si maisha yako juu, maisha yamepanda, hatukusikia zama hizo. Lakini watu walipopatana, hata ukapika kilo 2 ule mpaka umwage nyumbani wako, bado utalalamika shida za maisha. Maisha yako juu, tunajiadhibu kupitia mikono yetu wenyewe. Maisha yalikuwa raha, unaenda nyumba ilikuwa ni ndogo, lakini wameitana shangazi, mjomba, kaka, wote wamekusanyika hapo. Zile fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba inakuwa kubwa, mnaishi. Sasa hivi angalieni, wewe uko na nyumba yako na watoto wako wazee bana mno, kubwa mno, lakini bado nyumba hiyo unaona inakudhikisha, hata mgeni hutaki kupokea. Allah subhanahu wa ta'ala anakuadhibu wewe mwenyewe huyo kwa kukata udugu, kwa kukata udugu Allah anakuadhibu. Nyumba kubwa, lakini bado unaiona ni ndogo tu. Hata mgeni amekuja bahati mbaya dharura, ndio kanimsikiti bwana, nyumba kidogo inadhiki, lakini pale watu walipokuwa wanajuana ukaribu, wanakutana, nyumba ndogo inakuwa ni wasaa kubwa mno. Ili tuliwahi kuliona kule vijijini, nyumba ndogo tu ilikuwa ina room mbili tu, lakini tunaishi familia tatu, familia tatu kwenye nyumba hiyo, wala hakuna siku ilikuwa nasikia mtu analalamika uko na dhiki nyumbani, nyumba ina dhiki, hakuna hata siku moja. Wasilul arham, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unganisheni kizazi chenu. Hakika kuunganisha kizazi ni ibada kubwa, ni ibada kubwa. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, silatul arham, silatul rahim muallaqatun bi arshi rahman, kuunga kizazi kunaingia imening'inizwa na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, mimi asil man wasala, na muunga man wasala, na muunga yule ambaye kwamba anaunga kizazi, wa aqta man qata, na mimi namkata yule ambaye kwamba anakata Chake. Ila ni ibada kubwa, muallaqatun bi arshi rahman, silatu rahim imefungamanishwa na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu ibadatun adhim, ni ibada kubwa. Jamani, saa hizi hasa mijini tumeanza kutupa kukata udugu bila kujijua. Hapa huenda hii mambo ya mjini sana, ndugu yangu amekuja mjini anataka labda pengine kukuakua tu akuone kwa mkono. Alo, mimi niko mahali fulani nimekuja, uko wapi? Uko wallahi nimepanda gari sasa hivi nimeenda Malindi. Au uko Malindi? Uko hapa Malikoni. Nimepanda gari nimeenda Malindi. Sasa bwana, haya, mtu anakaa mjini siku moja, siku mbili, tatu, anakupigia simu, alo, ana mimi nimekuja, nilikuwa natarajia nikuone, nikuamkue tu bwana. Sasa mimi bwana leo narudi zangu kijijini. Ah, hata mimi niko kwenye gari ninarudi Malindi, subiri tuonane. Kumbe anarudi nyumbani. Unakata kizazi, hiyo ni ukataji wa kizazi. Ungekuja kuona ukajieleza. Na jamani, kina mama, ujumbe huu wafikie hasa kina mama kama wanaosikia, waachieni waume zenu, waachieni waume zenu. Hivi ndio kina mama wanasababisha mno. Mgeni amekuja nyumbani, mume amemkaribisha, haya mama fulani, huyu mgeni atakuwa pamoja na sisi. Haya, mara usikia mke, baba fulani, njoo kidogo hapa. Sawa, kweli umemleta mgeni, nitakuwa namlisha mimi, wewe utaondoka, mimi ndiye ninayepika, sio mimi nitafanya nini, kifua chako hakiwezi. Sasa huyu mtu huyu jamaa huyu mume naye siku ya pili ya tatu mgeni anakuja, mama fulani, mgeni fulani atakuja, ndugu yangu fulani atakuja, wasemaje? Ah, sije. Kina mama mnasababisha waume kukata vizazi vyao, kuondoa udugu wao. Mjomba, shangazi, kaka, sijui ami, mnawakatisha. Ni masuli nyinyi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasilul arham, Mtume anaingia Madina, wasilul arham, unganisheni udugu. Na aula rahim birrul walidain, udugu ule kuunga kabisa ujamaa karibu ni birrul walidain, kuwafanyia wema baba na mama. Mwanzo hapo inaingia katika silatu rahim. Huwezi kumuunga mjomba, huwezi kumuunga shangazi. Wengi wanakosea, hataki kumuona babake, hataki kumuona mamake, lakini ammi, shangazi, mjomba wanawakaribisha. La, huwezi kuenda step ya pili kabla ya kupita kwanza. Muunge babako, muunge mamako, ndio wengine wafuatie. Kina mama, waoneeni huruma waume zenu, msiwakate familia za. Lakini familia yako ikija, wewe uko na raha, uko na furaha, hutaki uondoke, lakini familia ya mume ikija unataka aondoke. Wasilul arham, unganisheni kizazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumalizia, akamalizia katika hadithi hii, wasallu billayli wannas niyam. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo mambo matatu ya mwanzo yote yalikuwa ni ya kuunga watu, anawaunga watu wa Madina wote washikane, al-Aus wal Khazraj wal Muhajirin, wote washikane kama Waislamu, wawe kitu kimoja. Afshu salam, pianeni salamu, atimu taam, na mpiane chakula, wasilu arham, ungeni jamaa. Mwisho ndio anaweka haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasallu billayli wannas niyam, na swalini baada ya mshatekeleza swala za faradhi, wasallu billayli wannas niyam, simameni mswali usiku na hali ya kuwa watu wamelala. Hili bila shaka liongelewa sana Ramadhani, hatutolichukulia muda. Kwa hiyo pia ibada pia miongoni mwa ibada muhimu aliyotaja mwanzo katika hotuba yake, wasallu billayli, amkeni msali usiku, wannas niyam, hali ya kuwa watu wamelala. Haya yatakupa raha nafsi yote, maneno ukiyatekeleza haya yatakupa raha nafsini mwako na utawapa raha wale raia wengine. Mkifanya haya manne, Mtume sallallahu alaihi wasallam amalizia asema, watadkhulul jannata bisalamin, mtaingia peponi kwa amani mkifanya haya manne. Maanake haya manne ni miongoni mwa sababu za kuingiza mtu peponi. Mkifanya haya manne, tadkhulul jannata bisalami, mtaingia peponi kwa amani.
Kwa hiyo hii ni wasia nne au nasaha nne ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia tu ndani ya Madina, Mtume hakuamsha chochote, hakusema jihad, hakusema lolote. Badaa bil arba'in, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza na haya manne: ayuha nnas afshu salam wa atimu at-ta'am wa silu al-arham wa sallu bil layli wan nas niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Kwa ikawa huu ndio wasia na ni khutba ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana ya manne yana uzito mno kwa Waislamu. Wakiyatekeleza Waislamu haya manne, maisha yao, muamala wao utakuwa muamala mzuri, muamala wa Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kusikia maneno na kuyafuata. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Kuna swali katika kutumikia watu, pengine makazini kwetu ama manyumbani kwetu kuna mchanganyiko.
Naam.
Sasa nimepata pengine Muislamu ni mmoja na pale kuna watu 10. Je, nianze na kumtolea yule si na wale watasalimia wote? Na umesema pengine kwenye si Waislamu tusiwatangulizie salamu. Je, ni swala hili?
Ambao si Waislamu usiwasalimie, lakini kama ndani yake kuna Muislamu, toa salamu ili Muislamu apate haki yake. Wale ambao si Waislamu wakisikia alayhi, lakini yule Muislamu ndio umemkusudia, lakini wenye wazi hakuna hata Muislamu mmoja, usitoe salamu. La tabda'u al-yahuda wan nasara bisalam, msiwaanzie salamu, lakini wakitupa tunawaitikia. Kwa hiyo kama kuna Muislamu unapeana.
Na kuna hizi salamu zetu za kawaida, pengine nimewapata si Waislamu, sasa nitawasalimia nikiwatangulizia hizi za kawaida na
Ndio tumesema hilo, ukipita watu sio Waislamu, watangulizie salamu za kawaida, sio salamu hii yetu. Habari yenu, mmeamkaje, waliosema sijui kewa sijui nini na nini, salamu za kawaida. Angalau ukipotea njia hapo mbele uona nguvu ya kurudi, umejenga ule uhusiano na jamii. Kwa hiyo kujenga uhusiano na jamii, hata kama sio Waislamu unatakika. Kwa hiyo mpe salamu. Mfano wewe wa habari ya asubuhi, umeamkaje, mnaendeleaje? Salamu tuendelea vizuri. Kishakwambia salamu alaykum, utajibu wa alaykum salam. Lakini wewe usianzie wasiokuwa Waislamu na salamu yetu ya Kiislamu. Innahu tahiyatun li ahli aljanna, hii ni salamu ya watu wa peponi. Kwa hiyo usimwanzie asiyekuwa Muislamu salamu kama hii. Tayeb.
Dakika moja ustadhi, mambo.
Sisi mandugu tuna mdomo sana kusema, tukaribishe. Usiende kuona ile ndugu yako umemilikiwa nini na nini, unakuwa umeenda kujiambia, ah, bwana kwa Sheikh Ahmed siendi tena bwana. Yule jamaa ni mradi yule ni mtoto wa mke wake, anamsikiza mke wako. Hayo pia wasababisha mke kufanya mume, ndugu za mume zisivi kama walivyosema. Lakini pamoja na yote tunawaambia mama zetu, badilikeni, badilikeni, muwape huru waume zenu, kwa sababu kama mnawafunga, huyu jamaa akirudi kwao, akirudi kule kwao, sasa kuna shughuli naye pia hatashughulikiwa, naye kama umemfunga. Kina mama tunasema pamoja kwamba yote mnafanya, jirekebisheni, muweke mambo sawa, kwa sababu wewe utakuwa masuli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi nao tunaenda kuzunguka kutembea kwa mandugu zetu, tufunge midomo yetu, tumwite kaka yako kwa njia iliyo nzuri, mpe nasaha. Mume awe hivyo, mume anakuwa hivi na hivi, ni kweli mume anakuwa ni bwege. Kwa hiyo mume awe hivyo, mume atakana awe hivi na hivi na hivi. Jaribu kutengeneza. Na hili pia usimwambie mke wako kama nimekwambia, hii ni nasaha kutoka kwangu, lakini unakosea hapa. Lakini sasa naye mume aliyemilikiwa atamwangalia amekuja ameniambia kadha na kadha, usini ujinga, achana ujinga tena, sija hapa kwangu, amemilikiwa tayari. Sasa wasia wetu unarudi pale pale kwa kina mama. Kina mama, waonyeni huruma waume zenu, wacheni waunge udugu wao, waunge ujamaa wao, kwa sababu hii ni ibada muhimu, ibada kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri mara nyingi nimesema ya alladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum. Iko kwenye hizo aya nimetaja, wattaqu alladhi tasaaluna bihi wal arham, wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, mcheni Allah ambaye kwamba mnamuomba, wal arham, na ogopeni kukata kizazi. Ni ibada muhimu. Kwa hiyo kina mama, vyovyote vile itakavyokuwa nyumbani, waacheni waume zenu Waunge kizazi, waweke ujamaa wao, wasivunje ujamaa wao, kwa sababu hili linawapelekea mahali pabaya, huenda wakasababisha kukata uzazi kabisa. Umemkazia mpaka hamtambui baba yake, hamtambui mama yake, hamtambui mjomba wake. Huyu ulaika alladhina la'anahumullah, hawa ni wale ambao kwamba wamelaaniwa na Allah. Nani musabbib? Ni mama nyumbani amesababisha hivyo, hakuacha fursa. Fahiya mas'ula, na huyu mama ataenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mume ana maswala yako, wewe ulikuwa mume, kwa nini hukuwa kama mume? Naye mama, kwa nini ulifanya kadha na kadha ili kumiliki mume wako? Kwa nini hukumzindua mume wako wakati wewe ulikuwa ushamiliki? Kwa nini hukumzindua kuunga jamaa yako? Pia ni masula, ataenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusione dunia tu, na tukumbukeni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wakifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao, innahum mas'ulun, hao bado kuna maswali wataka kuulizwa hao. Kwa hiyo kina mama, mjue hilo. Mambo manne haya yamehusiwa ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ya muhimu mno. Kwa hiyo pindi wewe ni sababu ya kuvunja moja katika manne haya, umechukua jambo kubwa. Mtume kaingia Madina tu kaanza kupeana nasia kwenye haya manne. Ni maneno ambayo ni muhimu mno, yana maana kubwa katika jamii, katika nafsi za watu. Kwa hiyo pindi unaposababisha moja kuvunjika, jua una mas'uli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Ustadh.
Naam. Wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfira. Hii riwaya hii iko, lakini la aula zaidi tupishe ile salamu ya sawa sawa sawa. Amekwambia assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, sema wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ukitaka kuongeza riwaya iko iliyokuja kwamba unaongeza wa maghfira, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfira. Tayib, riwaya hiyo inapatikana.